Ni utekelezaji wa mpango wa kutoa usaidizi kwa majiko sanifu kwa wajasiriamali kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo na shirika la kuhudumia viwanda vidogo SIDO mkoani Mwanza, ambapo mratibu wa mpango huo Daina Godwin anaeleza juu ya utekelezaji wa mpango unaolenga kunusuru mazingira kwa kundi hili la wanawake wanaotegemea nishati ya kuni katika biashara zao.
Kama tunavyoona mabadiliko ya tabia nchi, haya yote tunayoona yamesababishwa na kutokutunza mazingira. Kumekuwa na ukataji miti mwingi sana kwa ajili ya nishati ya kupikia ambayo ni mkaa.
Aidha, mratibu huyo anaeleza ni wakati sasa kila Mtanzania kutambua wajibu wa utunzaji wa mazingira kwa kuachana na ukataji wa miti kwa ajili ya kupikia.
Kwa Watanzania kupokea kampeni ya kitaifa ya nishati safi ya kupikia, tutoke katika swala zima la kutumia kuni na mkaa.
Baadhi ya wajasiriamali walioshiriki katika mpango huu wanaeleza kuimarika kwa biashara zao kwa kupunguza matumizi makubwa ya nishati ambayo yalikuwa yakiwakabili katika kuendesha biashara zao.
Kwa siku natumia mkaa wa shilingi 3,000, lakini kwa jiko hili nitatumia shilingi 700 tu kwa siku.
Biashara yangu inaenda kukua. Kwanza inaenda kupunguza gharama. Nilikuwa nikitumia mkaa mwingi ama kuni nyingi.
Nafikiri sasa hivi nitakuwa nimeondoka kabisa kwenye kuni, nitakuwa kwenye gesi pamoja na nishati hii ambayo ni smart.
Katibu wa Chemba Biashara Wanawake mkoani Mwanza TWCC Praxeda Nyabuso anaeleza juu ya tija katika kuwawezesha wanawake kuendesha biashara zao.
Najua ni chachu kwa wanawake wengine wanaofanya bidhaa kama hizi, wanaweza kujiunga kwetu ili waweze kupata fursa za kuweza kufanya kazi zao vizuri na kuziendesha kulingana na kada na wazo sahihi la mama la uchumi wa bluu.
Ama tunaungana na serikali ya kuhakikisha kwamba na tunawashawishi, lakini pia tunawahimiza watu wote wenye kutumia nishati mbalimbali kwa ajili ya kufanya shughuli zao, basi waendelee kutafuta nishati ambazo ni rafiki kwa mazingira, lakini zina bei nafuu na zinaleta ufanisi kwenye ukuaji wa biashara ama viwanda.
Zaidi ya wanawake wajasiriamali 30 kutoka katika wilaya ya Ilemela na jiji la Mwanza wamenufaika na mpango huu ukitajwa kuwa endelevu kwa wajasiriamali, ukilenga kunusuru mazingira kwa kuwa na majiko yenye teknolojia rafiki kwa mazingira.